Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Mbagala Maji Matitu jijini Dar es Salaam, ambapo hali ya majonzi imeendelea kutawala katika familia ya mzee Swaleh Mshale aliyefariki dunia takribani siku 6 zilizopita katika hospitali ya taifa Muhimbili. Ayo TV tumezungumza na mmoja wa wanafamilia wa mzee Swaleh, Stumai Mshale, aliyeomba kutoonekana sura yake kupitia video hii, ambapo wanaiomba serikali iwaondolee gharama ya shilingi milioni 10 wanaodaiwa ili waupate mwili wa marehemu waweze kumzika. Mzee Swaleh alikuwa akikabiliwa na tatizo la utumbo kujikunja, ambapo hadi anafariki dunia deni aliloacha ambalo anadaiwa ndugu zake ni takriban milioni 10. Na hapa Stumai Mshale anaeleza zaidi hatua ambazo amepitia, huku akiambiwa anatakiwa kutoa asilimia 75 ambao ni takribani milioni 8, aliyakuwa akidai ya kwamba bado kipato chao ni cha chini, hawawezi kupata ama kulipa gharama hizo.
Kwa majina naitwa Stumai Mshale na tokea Mbagala Maji Matitu. Nilikuwa na mgonjwa Muhimbili hospitali, alilazwa Kibasila wodi 11, akahamishiwa Kibasila, akahamishiwa Mwaisela ICU namba 2 kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali yake ilikuwa si nzuri, ilikuwa anahitaji kupata msaada wa kupumua kupitia mashine. Tulipofika kule tukaendelea na matibabu mpaka tarehe 10 mgonjwa amefariki, tarehe 10 mwezi wa pili, siku ya Ijumaa mgonjwa amefariki. Mgonjwa alivyofariki nikaambiwa niende nikafunge bili. Nilivyofunga bili nikakuta bili yangu nadaiwa milioni 10,900,000 na hela. Sasa nikaambiwa nifuate pesa kutokana na hali yangu si nzuri kifedha, kama ndugu wa marehemu, tukaambiwa tupate pesa ili tuweze kupata msamaha. Tukatoka mpaka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, akatuandikia barua, kaenda mpaka Muhimbili ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wakatuambia kwamba hela inayotakiwa inatakiwa ifike milioni, inatakiwa tulipe 75% ya hela tunayodaiwa. Kwa sababu sijui naipataje 75%, ikabidi niwaulize nafanyaje ili kujua hiyo 75%. Wakaniambia kwamba chukua hilo deni lako lizidishe mara 3 ligawanye mara 4. Nilivyofanya hivyo nikapata hela kama milioni 8 hivi natakiwa nilipe. Nikaambia bado ni kubwa, bado ni kubwa sana, tunaombeni msamaha, tunaombeni punguzo, kwa sababu huyu ni mzee wa miaka 76 na wazee, rais anasema wazee wamesamehewa. So tunaomba muendelee kutupunguzia ili tuweze kuchukua mwili wa marehemu tukazike. Akasema bila hela hiyo hapa mpati mwili. Katoka ya tarehe ya Jumaa ya tarehe 12 tukaenda zetu pale Muhimbili. Kuna watu wanaitwa Jai Waislamu wale ambayo wanalishalisha chakula pale. Tulipofika pale kaomba nao msaada wao, na wao wakasema tembeni na sisi kajaribu, na wao wakatoka wakaenda ofisi za ustawi wa jamii. Bado wale watu wa ofisi ya ustawi wa jamii wakang'ang'ania vile vile kwamba wakasema mpaka tupate 75% ndo tunaweza kuwapa mwili wakazike. Karudi nyumbani. Pia tarehe 13 ambaye ni siku ya Jumatatu, tukatoka tukaenda kuchukua kumuomba kusaidiwa na mkuu wa wilaya ya Temeke. Bahati mbaya tumefika pale, mkuu tumemkuta hajafika. Amefika lakini ameenda kwenye ziara. Kwa hiyo kwa niaba yake akatusikiliza katibu tawala. Katibu tawala yule alivyotusikiliza, tukaandikiwa barua ikiwa ina mkuu wa wilaya anamuomba mkurugenzi wa Muhimbili tupe sisi maiti tukazike kwa kiasi cha pesa tulichokuwa nacho. Tutakapomaliza kuzika tutajua tunafanyaje kuhusu kulipa hilo deni. Tukatoka sisi hao mpaka na barua yetu mpaka kwa mkurugenzi. Tumefika pale kwa mkurugenzi wa Muhimbili tukamkuta, tukaambiwa, tulipofika Masijala wakasema hii barua sio ya mkurugenzi, hii barua ya mkurugenzi wa uuguzi. Tukaenda mpaka kwa mkurugenzi wa uuguzi. Mkurugenzi wa uuguzi alipoishika ile barua, aliposoma, alipomaliza akasemaje, hii barua si ya kwangu, shukeni hapo chini, kuna ofisi za ustawi wa jamii ndio ipelekee. Tunafika pale kwa ofisi ya ustawi wa jamii, ofisi ya ustawi wa jamii anasema mbona hii barua sio ya kwangu, hii barua ya mkurugenzi. Kaambia jamani, tumetoka huko kote kwa mkurugenzi, tukaambiwa tuje kwa mkurugenzi wa uuguzi. Tumefika kwa mkurugenzi wa uuguzi, anasema usiende kwa mkurugenzi, tushuke hapa chini. Tumeshuka hapa chini tena mnasema sisi na nyinyi sio ya kwetu. Tunafanyaje? Maana mbona mnatufanya hivi, mnatupiga danadana kama mpira? Akasema sasa sikiliza nikwambie, nendeni kwa afisa ustawi wa wodi. Tukatoka sisi tukaenda mpaka juu kwa afisa ustawi wa wodi. Kufika ustawi wa wodi akatuambia kwamba ili tatizo lenu kweli lipo, sisi mgonjwa tunamjua kweli, mgonjwa tulikuwa tunamuona mzee ana changamoto, mpaka siku moja na mimi mwenyewe niliweza kumsaidia kumhudumia, lakini sasa hapa tulipofikia hawezi kupewa mwili wa marehemu bila kupata 75% ya deni mnalodaiwa. Tukaambia sawa, sisi tunajua kama mgonjwa amepata huduma na anastahili kulipiwa, lakini sisi tunachoomba kwa sasa, tunaomba mturuhusu kwa hii hela tuliyokuwa nayo kwa sasa tukafanye mazishi. Tukimaliza mazishi, sisi tuko tayari kulipa deni hili, sio kama tunalikataa, ila tunachohitaji kwamba sasa hivi tukazike kwanza, alafu tukirudi tutakuja kufanya hayo mengine, tutakaa tutajua jinsi gani tunaweza kulilipa hili deni. Haiwezekani bila 75%. Alafu nikamwambia jamani, alafu huyu mkuu wa wilaya yeye anakuandikieni nyie barua, yeye kwa nini asimpigie direct mkurugenzi mwenyewe na kumwambia? Kwa hiyo mkuu wa wilaya anatakiwa apige simu direct kumwambia mkurugenzi. Mkurugenzi sisi angetuambia kama amri ingefika hapa si kwetu tungeweza kuwasaidia. Lakini sasa yeye mkuu anaandika barua, baada apigie wenyewe kwa wenyewe huko abiria kaambia. Kwa hiyo hamuamini kama hii barua imetoka kwa mkuu wa wilaya ya Temeke au vipi? Angepiga simu mngeweza kusaidika haraka sana kulishinda hivi mnavyotembea na hii barua. Hawezi ukapata msaada. Yaani inatakiwa apige simu imfikie mkurugenzi wa Muhimbili, alafu sisi huku ingekuja kama oda, fanyeni hivi fanyeni hivi, sisi tungewapa mwili wenu, saizi mngeenda kuchukua na kwenda kuzika. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Bado hii barua sio ya kwangu mimi, hainihusu, ni barua ya mkurugenzi, rudini tena kwa mkurugenzi. Kaambia dada, mbona mnatusumbua hiyo? Nyinyi nendeni tu kwa mkurugenzi, msikate tamaa, nendeni. Tukatoka sisi mpaka kwa mkurugenzi. Kutoka kwa mkurugenzi tukaambiwa yupo kwenye kikao, lakini hii barua bado inatakiwa mrudi kwa mkurugenzi wa uuguzi, yeye ndo anayestahili kulisimamia hili swala kwa sababu yeye ndo liko chini yake. Tukatoka tena kwa mara ya pili, tukarudi tena mpaka kwa mkurugenzi wa uuguzi. Kwa mkurugenzi wa uuguzi akasema hapana, nendeni kwa mkurugenzi wa ustawi wa jamii. Taenda tena kwa mkurugenzi wa ustawi wa jamii. Mkurugenzi wa ustawi wa jamii naye akasema jamani, hili swala lilipofikia hapa hamwezi kupata mwili wa marehemu kwa hii hela mliokuwa nayo, mpaka mpate hiyo 75% ndio tuweze kuwasaidia kutoa mwili kwenda kuzika. Na hapo hata hivyo ni bado mnadaiwa, itakuwa bado mnadaiwa. Tuje hapa tuje kuangalia jinsi gani nyinyi mtakavyolipa hili deni. Tukaambia sisi hatujakataa deni, sisi tunachohitaji kwa sasa tunaomba kwanza mwili wetu tukazike. Tukishamaliza kuzika, swala la deni sisi tutakuja tutakaa na nyinyi. Mbona kuna watu tunawasikia wenzetu wanatoa hati za nyumba, wanatoa nini, wanatoa nini, wanatoa, wanakaa, wakishamaliza deni Wanarudishiwa hivyo vitu vyao, na sisi tunaomba mtufanyie kama hivi, haiwezekani. Tunaambia basi bwana, kama haiwezekani ni barua yetu sisi tuondoke, kwa sababu haina maana. Na huyo marehemu tena naona sisi hatukupangiwa kumzika. Tukatoka pale kwa huyo mkurugenzi wa ustawi wa jamii.
Pengine hadi sasa hivi ni takriban siku ngapi mwili upo Muhimbili?
Leo ni siku ya 5 tangu Ijumaa.
Kuna muda ulisema kwamba huo mwili mnataka muache ili pengine hatua nyingine zichukuliwe za kuuzika, ikiwemo serikali yenyewe kuuzika. Pengine mpo tayari kwa hilo ama bado maombi yenu mnataka mpate mwili kwa ajili ya kuuzika?
Kama serikali kama inaweza kutupa mwili wetu, itupe mwili twende tukaizike. Kama haiwezekani, kwa sababu tuna hicho kiasi kidogo cha pesa na wao wanahitaji milioni 10, basi itabidi sisi tuache tuangalie tu taratibu zingine.
Nyie mmekusanya kiasi gani hadi sasa?
Mpaka sasa hivi tuna milioni 1,500,000.
Na marehemu alikuwa akisumbuliwa na nini?
Marehemu alikuwa na tatizo, utumbo ulitoboka, utumbo paka.